Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tayib. Alhamdulillah. Alhamdulillah biismihi arrahman. Thumma assalatu wassalamu ala rasulil adnan wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsani, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kutuelezea wasfu wa Bwana Mtume Muhammad, anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ya kwamba Bwana Mtume hatamki chochote miongoni mwa vile anavyovitamka ikawa ni matashi tu ya nafsi yake, la bali Bwana Mtume hutamka chochote katika yale anayoyatamka ukiwa ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo sifa ya Bwana Mtume Muhammadin. Sasa leo ni siku ya Alhamis, kesho ni siku ya Aljumua, na siku inayofuatia ndiyo ile siku ambayo tulioitamani sana sana sana, ili tuweze kufanya majambo makubwa ambayo bila shaka yataleta natija na faida kwa kila mmoja miongoni mwa wale ambao wamechukua juhudi za maksudi kabisa kuhakikisha kila mmoja anapata tiba hiyo iliyokuwa sahihi kabisa. Tusemeni insha Allah. Na tukasema kuanzia leo, kwa maana siku ya Alhamis, watu wanaanza kujiweka vizuri miili yao. Nafikiri baadhi yenu mmeshaingia pale ndani, ndivyo sivyo? Mmeionaje leo? Tuseme mmeionaje? Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Mmoja miongoni mwa watu ambao walioingia mule ndani leo ananieleza, ananiambia nilipoingia tu, anasema ghafla nilisikia kama kuna kitu kinavuka kutoka mwilini mwangu kuanzia katika utosi kuja mpaka katika nyayo, na ghafla nikahisi kama kimvuli, na baada ya hapo nimetoka nasikia mwili wangu uko katika hali ya uchangamfu wa hali ya aina yake. Tusemeni alhamdulillah. Sasa haya ni matukio ambayo tunayataraji yatatokea sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia sana kila la kheri, kila mazuri kwa huruma na utukufu wake. Yaani wewe ukiingia pale ukiona lile jasho linalotoka katika mwili wako, basi ufahamu ndio neema inakwenda kuutawala mwili wako. Tusemeni tena amin. Wapo watu ambao wameingia kule miili yao ikiwa mizito, alhamdulillah, wametoka miili sasa ni mepesi kabisa. Tunaandaa tu miili kwa jambo lenyewe ni kesho kutwa siku ya Jumamosi, tusemeni inshallah. Lakini maandalizi yenyewe mmeyaonaje? Yaani hiyo ndiyo trailer, picha yenyewe ndio siku ya Jumamosi. Tusemeni inshallah. Sasa nakushangaeni sana, mnaacha watoto wenu mnajitengeneza wenyewe tu jamani. Mali ara sham'a yabqi min mawaqidihi amin furqati al-asal au amin hurqati an-nari am furqati al-asal. Mmoja anasema maskini mimi jamani, Naona tofauti na namna mnavyoona nyinyi. Naona nini? Anasema ara sham'a tabqi fi mawaqidihi, ninaona mshumaa namna ulivyo unalia pale unapowashwa. Mshumaa unafanyaje? Unalia. Ukiwa unawashwa mshumaa pale katika ule utambi unapowakia mshumaa unafanyaje? Unalia. Sasa anauliza amin hurqati nari am min furqati lasali, je, ule mshumaa unalia kwa sababu ya kuungua na moto au kinachofanya ulie kwa sababu unatoweka unakuwa haupo? Hilo ndo swali ambalo linahitaji nyinyi wenyewe mtaleta majibu. Manake ninachokiona mimi ni tofauti. Mnao watoto mnawaacha, wakati na wao inatakiwa wawe vizuri katika hali za aina kadha. Allah ajalie kila la kheri. Wewe utajionaje ikiwa watoto wako wanafanikiwa katika majambo yao? Unajionaje? Vibaya? Vizuri sana sana sana, kwa sababu hawa watoto hatuwezi jua baadaye watakuja kuwa wakina nani. Huenda wakawa ndo viongozi wetu katika nyakati zinazokuja. Sasa ukimtengeneza vizuri mwanzoni, basi ndivyo atakavyokuwa. Mmoja anasema man shabba ala shay'in shakha alayhi, atakayekulia katika jambo basi atazeekea hilo hilo, atazeeka katika majambo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri, atujalie faraja, atujalie amani, lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ponyo kwa kila mwenye maradhi. Allah atupe nuru kwa kila mwenye kiza kilichotawala katika mwili wake na hata katika mambo yake ya kimaisha. Kila mmoja apate nuru. Allah tunawirishe majambo yaweze kwenda vizuri. Wote tayari mmeshakwenda kuandaa mwili? Kuna mtu bado hapa hajaenda kuandaa mwili wake? Kama yupo asimame. Kama yupo asimame. He? Kumbe wapo, sio yupo. Haya, sasa mbona mmekaa tena? Au nendeni kule, nendeni kule, ingieni kule ndani, mtaingia huko ndani. Hii tunaandaa miili kwa sababu ya kupokea jambo zito la siku ya Jumamosi. Tusemeni insha Allah, tena insha Allah, tena insha Allah. Na watoto msiwaache, lakini watoto wale wana dakika zao. Dakika zao ni dakika 3 mpaka 5 mwisho, msiwazidishie. Sawa? Nyie mlokuwa huko mnanisikia? Wananisikia wale watoto? Dakika ngapi? Dakika 3 au 5 mwisho. Watu wazima ndio dakika 7 mpaka 10 mwisho. Leo ndo tumeanza hivyo, tunaandaa miili na kesho hivyo hivyo mapema kabisa, ikiwezekana baada tu ya sala ya Aljumaa njoo uwahi kuwa miongoni mwa watu wa mwanzoni mwanzoni, sababu ukiwa katika watu wa mwanzoni mwanzoni unapata kilicho bora zaidi kuliko wale ambao wanakuwa ni miongoni mwa watu wa mwishoni mwishoni. Ukiwa mtu wa mwishoni mwishoni unaweza ukapata, lakini unaweza ukakosa vile vile. Kuwahi ni kitu bora sana. Mtu mmoja katika habari za kuwahi huwa anatuhadithia katika hadithi za Kiisraeli, lakini tunajifunza. Ukisikia hadithi za Kiisraeli, hakuna watu waongo duniani kama Waisraeli. Jamani, waongo kweli kweli. Siku moja alikufa Mwisraeli mmoja. Huyo Mwisraeli alikuwa anasifika kwa uongo mtaani, yaani muongo mkubwa ni yeye. Ukitafuta jamani, nataka mtu mmoja muongo zaidi, watakwambia nenda kwa mtu fulani.
Mathala mfano kama vile mifano anasema kama vile Mzee Bakari ndugu yetu, jamaa yetu, sahiba wetu. Sisemi huyo mnamjua nyinyi, anakujaga hapa baadhi ya masiku, anatoka huko chini. Sasa yule Mwisraeli yeye alikuwa ni muongo sana. Siku moja amekaa na watu wanawadanganya, na mara nyingi sana mtu muongo huwa hapendi kuongopewa yeye. Kweli si kweli? Yaani akiwa muongo alafu wewe ukimwongopea ndo wa kwanza kukata uongo huo, wakati yeye ndo bingwa wa uongo. Sasa akawa anadanganya watu, anawaambia kule kwetu kule kulikuwa na ngoma, yani kijijini kwao. Anasema kuna ngoma hiyo, ngoma ni kubwa sana, ili mkae nyinyi nyote mkusanishe mikono yenu, inatakiwa mpatikane watu 3,000 muizunguke ile ngoma, ndio mtaweza kuwa mmekutanisha mikono yenu. Wewe unaamini ngoma ya namna hiyo ipo? Watu 3,000 ndio muizunguke muweze kukutanisha mikono. Sasa mtu mmoja akaona, du, hapa tushapigwa hapa. Huu ni nini? Yaani si mnanielewa? Naona kama mko bize kidogo. Sasa yule akaona kwamba hapa tatu ishadanganywa, akasema kweli kabisa, ngoja sana mimi nirudishe. Akasema hivyo, akasema ni kweli kabisa, mimi naamini hiyo ngoma ipo. Hata sisi wenyewe kule kwetu kuna ng'ombe huyo, ili umpite uweze kummaliza siku 3 ndio unaweza kummaliza huyo ng'ombe. Yaani ukiwa unatembea unatembea mpaka ummalize yule ng'ombe siku ngapi? Yule jamaa akasema uongo, hakuna ng'ombe wa namna hiyo. Akamwambia yupo tena, alivyochinjwa ndio mlikuja mkachukua ngozi yake mkatengenezea hiyo ngoma yenu. Yule jamaa akakaa kimya. Ikawa moja moja. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa kidume hicho kilikufa kikaenda kuwaongopea mpaka malaika. Mchezo huyo mtu, yani kafa kazikwa. Baada ya kuzikwa sasa kuna wale malaika wanauliza maswali, mnawajua ni nani na nani? Munkar na Nakir. Anakuja pale kaburini, anakuuliza jina lako, anakuuliza dini yako ni ipi, kibla chako ni kipi, mtume wako ni nani, Mola wako ni nani. Anakuuliza yale maswali, wewe unajibu unasema Mola wangu ni Allah, kama utakuwa ni mu'min. Sasa wamekuja pale wakamuuliza, wewe dini yako ni dini gani? Yule bwana akasema, kabla ya kujibuni kwanza nataka mniambie kitu kimoja. Hivi nyinyi mpo wangapi wangapi? Mbona wametoka wengine wawili hapa kuniulizwa maswali hayo hayo, alafu na sasa hivi mnakuja tena nyinyi, inakuwaje? Kwani mko wangapi nyinyi? Si tulisikia mpo wawili, sasa hapa wametoka wawili kama nyinyi, alafu na nyinyi mnakuja tena, manake wanne sasa. Angalia kidume hicho. Malaika wakasema, au tumepotea hapa tulipokuja? Walishakuja wengine au tumerudi tena? Sasa ni katika hadithi za Kiisraeli, mnielewe vizuri eh? Hadithi za Kiisraeli. Ukisikia za Kiisraeli maana yake hazina ukweli. Usije ukaniuliza unapata kitabu gani? Sina kitabu cha hiyo hadithi hizo. Sina kabisa. Lakini zipo zingine za Kiisraeli lakini zinafundisha. Unaweza ukatumia kama mafundisho fulani na ukajifunza baadhi ya vitu. Sasa Allah atujalie kila la kheri. Najaribu kuyasema haya kwa sababu wale ambao hawajapata fursa ya kutengeneza miili yao waende pale ndani. Tunaelewana? Waende pale ndani. Huyu haelewi? Sheikh Sahib Ali al-Maqam yuko bize, msitue. Msitue aende bwana akapate majambo kule. Watoto ni dakika 3 mpaka 5 mwisho, msiwazidishie. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri.
Yaani tukipata siku tatu siku nne, we mwenyewe utajiona tu namna unavyokuwa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kipenyo kashaingia jamani. Mashallah. Na mimi nafurahi sana kumuona Bi Kipenyo yupo safi kabisa. Allah ajalie kila la khair. Jamani, tuombe dua sana, Allah atufanyie wepesi katika majambo yetu. Tuombe dua sana, Allah atufanyie wepesi katika kila penye uzito. Kuna kitu kinachoitwa ta'thirul imani wad-dini ala al-ilaji washifa. Anasema ya kwamba kuna taathira ya dini, ya imani na dini katika sala zima la ilaj, kwa maana matibabu na kupona. Yaani matibabu, mtu ambaye ana dini na yakafanyika matibabu kwa njia ya dini, na kukawa na mtu ambaye hana dini ikafanyika matibabu kwa njia anayoijua yeye. Mara kadhaa, kwa mujibu wa watafiti na wataalamu, wanasema mwenye dini anawahi kupona haraka. Allah atujalie katika tunaopona kwa haraka. Haya mambo yameelezwa na Dr. Professor Abdul, bwana mkubwa ambaye anaitwa Muhsinu Uqail au Muhsinu Aqil, katika kitabu kinachoitwa Tibbul Imami Sadiqi, ukurasa wa 61. Bwana mkubwa huyu anasema dirasatun tibiyatun fil gharbi jaa fi maqalatin mutawwalati nasharat fi majallat Time al-Amrikiya fi 24 Yunyo li'ami 1996 miladiya. Anasema kuna darsa mbalimbali na tafiti mbalimbali zilizofanywa tafiti hizo za kitiba katika nchi za magharibi na zikaelezwa katika makala ndefu kabisa zilizowekwa katika gazeti ambalo linaitwa Time al-Amrikia, gazeti la Time la Amerika, ikiwa ni tarehe 24 mwezi Juni mwaka 1996 miladia, kwa maana miaka yatoka alipozaliwa Nabiyullahi Isa alayhi salatu wasalam. Hapa wakaeleza ya kwamba tushiru almaqalatu ila anna akthara min 200 buhthi, ya kwamba tafiti zaidi ya 200 ujiriyati fil ma'hadi alqawmi alamriki lisiha, ziliendeshwa tafiti hizo katika akademi mbalimbali za Kiamerika zinazojishughulisha na masuala ya kitiba na afya. Waqama kullu min albahithin ad-Dr. Levin, na mmoja katika watafiti Daktari Levin naye alikuwa ni mmoja katika wale waliofanya tafiti katika sala la taathiru imani wa dini ala alilaji wa shifa, kwa maana vipi athari, vipi faida, vipi kheri inaweza kupatikana kwa mtu yoyote ambaye atatumia mafunzo ya dini katika sala la maradhi katika kuelekea ponyo na tiba yake. Hili limeelezwa katika hali ya ufasaha katika mazingira kama haya. Dr. Levin ni mmoja katika watu waliosimamia jambo hilo. Lakini kadhalika wa Dr. Larson bikathiri min hadhihi dirasat, lakini na daktari mwingine anaitwa Larson, ambaye hawa ni katika madaktari ambao walisimamia Zoezi hili la kupima baina ya watu wenye imani katika dini na wasiokuwa na imani katika dini katika sala la ilaji la matibabu, ni wepi wanapona haraka na ni wepi wanapona na ni wepi ambao kupona kwao kunakuwa kwa tabu na kwa shida. Haya yalisimamiwa katika mujibu wa tafiti mbalimbali, na walichobaini bila shaka tutasema subhanallah, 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 na bila shaka tutakwenda sambamba na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Hawa mabwana wakasimamia tafiti katika mazingira kama haya. Lakini katika hali ya namna hiyo, sasa nini kilichotokea? Hawa madaktari wawili yuakidani anna mudhama hadhihi dirasat tushiru ila anna al-imana wad-dina lahuma taathirun adhimu ala al-ilaji washifa. Wakapata uhakika ya kwamba watu wenye imani katika dini zao na wakapita katika njia zilizo katika dini zao katika masuala ya ponyo na maradhi, imefahamika watu hawa wanapona katika shida na mashakil na maradhi waliokuwa nayo. Hizi ni tafiti zimefanyika mnamo mwaka 1996. Soma katika Ataimul Amrikia, majalla ambayo ni Taimul Amrikia, gazeti linaloitwa Taimul Amrikia la tarehe 24 mwezi Juni mwaka 1996. Utapata haya katika hali ya ufasaha wa hali ya aina yake. Wanakiri na kubali ya kwamba kumbe mtu akiwa na iman, akawa na dini, akafata njia na taratibu za imani na dini namna inavyosema, huyu atakwenda kupona kutokana na maradhi ambayo yanayomsibu. Na haya pia tuliona hata ukimsoma Dr. Muhammad Hani Mar'i, huyu naye ameeleza vizuri katika kitabu chake Tibbu Albadili wa Mu'jizatul Istishfa. Ameeleza kuna mama alikuwa anaitwa Leila. Mama huyu alionekana ana kansa, na kansa hiyo ilikuwa imetafuna katika sehemu ya titi lake upande wa kushoto, na ilikula mpaka ikaanza kutafuna maini pamoja na mapafu yake. Akaenda hospitalini, vipimo vikasema kansa imefikia hatua mbaya, tunaita darajatul akhira, kwa maana hatua ya mwisho ambapo hakuna tena namna ya kutibika kwake. Lakini baada ya kuwa tayari amekatishwa tamaa, alifanya nini mama huyu? Wakati huo hakuwa Muislamu, yeye ana asili ya Ubelgiji, yani Beljika. Ya huyu mama alikwenda katika madaktari wa Ubelgiji, wakamwambia kwa kansa yako ilipofikia, ukiishi siku nyingi sana ni masiku 14 tu utakuwa tayari umeondoka katika ardhi hii. Wallahi ni hatari. Hebu fikiria wewe ndio ambaye unakwenda kwa daktari akuponye, alafu daktari anakuambia maneno ya namna hii, utakuwaje? Ndo mmoja akasema, wakam min maridhin naahu tabib famata tabibu wa asha almarid faadha ila nnasi yan'a tabib. Anasema mtu mmoja, ni wagonjwa wangapi tunaona wanakatishwa tamaa na madaktari, ya kwamba ugonjwa wako ulipofikia hapa hakuna namna, we subiria tukufa, ikiwezekana nunua kabisa sanda, usisumbue watu. Anakwambia katika mazingira ya namna hiyo. Lakini kilichotokea, faasha almarid wa mata tabib. Ni mara ngapi tunaona mgonjwa yupo na yule daktari aliyokukatisha tamaa anatangulia mwanzo? Hamjawahi kuona vitu vya namna hiyo? Wakati mwingine wale aluwad wanaokuja kutembelea kukagua hali yako, wakifikiri la kwamba huyu mgonjwa huenda tutamkosa mwanzo, kumbe yule anayekuletea chakula, mara ngapi unasikia bana fulani amefariki, wewe ukiwa mgonjwa huko hospitalini. Si mara nyingi tunatokea. Sasa yule mama amekatishwa tamaa na akaambiwa kwa kansa yako mahala ilipofikia haina tena dawa, haina tena namna, Wewe rudi nyumbani, kasubirie kuondoka katika mazingira kama haya. Nataka uone taathirul imani wa dini ala alilaji wa shifa, ni vipi dini na imani ya dini ina nafasi nzuri pia ya kumnasua na kumnusuru mwanadamu katika maradhi ya aina mbalimbali, na haya yamefanywa katika tafiti za madaktari wakubwa wakubwa ambao bila shaka wanafahamu vizuri maarifa ya science na wanafahamu vizuri maarifa ya matibabu kwa mujibu wa taaluma na ilmu zao, yakaenda sambamba na yale yaliyosemwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin. Wallahi, kama tutakaa vizuri katika dini yetu, tukafata vizuri maelekezo na mafundisho yetu, basi naamini mambo mengi sana yatatuepuka kwa hurma na utukufu wake Allah. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Kwa mfano, kuna siku hizi kumezuka vitu vya maajabu kidogo. Yaani ikipita wiki utaona sehemu mtu anaoa au anaolewa, au mtoto, kuna kitu kinachoitwa kutoka 40 kwa mtoto. Utakuta zinapigwa ngoma, panatembea mtaa mzima. Zinaitwaje zile ngoma? Zinaitwa nini? Mnazijua nyinyi nyote eh? Matarumbeta. Haya, hii matarumbeta sawa, lakini kuna jina lake. Zile ngoma unakuta kina dada wanavaa nguo zinazofanana za aina moja, kinaitwa kigodoro. Du, kigoma kile kinaitwa kigoma. Sasa ile ndo nini sasa kutembea vile barabarani, wanafagia uwanja unaitwa kigoma cha Uruguay. Hakika. Sasa yale madude ndio yanatuletea matatizo mengi sana. Unakuta kina dada hatari kabisa, yaani huwezi kuangalia mara mbili, unasema astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa hii ni hatari sana. Haya mambo yanatuletea balaa kubwa sana. Sasa hii ni hatari, badala mtu kaoa au kaolewa au amepata mtoto, mtoto ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, badala amshukuru Mwenyezi Mungu anafanya kigoma cha Uruguay. Si hatari? Je, ilo balaa litakosa kuja katika ardhi hii? Si tunawaambia wanaofanya mambo haya wajitahidi waache haraka sana. Si tunasema kwa sababu kusema kwetu sisi ni muhimu. Kwa hiyo kufanya kwao wao au kuacha kufanya ni khiari yao. Wama alaina illa albalaghul mubin. Manabii au mitume walikuwa wanasema, si tunasema tu. Baada ya kusema jukumu lako mwenyewe uendelee, mimi sina dhima, au usiendelee, utakuwa umepata faida kwa kule kusikia na ukaacha masala kama haya. Kapata mtoto anafanya kigoma cha namna hiyo, ni hatari. Sasa hizi zinatuletea shida, ndio anazuka maradhi hayajulikani vyanzo vyake, zinazuka shida hazijulikani vyanzo vyake. Alafu sasa kichekesho, wale watu wanaofanya hivyo vigoma wana jina lao gumu kweli kulisema, wanalo jina hilo. Jina wewe mwenyewe ukilisikia unaweza ukatetemeka. Sasa siwezi tu kulisema kutokana na mazingira yake, hilo jina lenyewe halisemeki wala halitajiki, haswa kwa waungwana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sasa yule mama amekatishwa tamaa, akaambiwa kwamba kwa kansa yako ilipofikia, hamna namna, subiri tukufa. Imeshapita kiwango. Sasa basi yule mama katika pita pita hivi akamwambia mume wake, hawakuwa Waislamu hapo mwanzo. Soma katika kitabu Tibbul Albadil wa Mu'jizatul Istishfa, kimeandikwa na Dr. Muhammad Hani Mar'i na kimesahihishwa na Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi. Ameeleza kwa ufasaha. Sasa Katika pitapita yake akabaini ya kwamba aliwahi kusikia siku moja katika mafunzo ya Kiislamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma'u zamzama ta'amu ta'amin wa shifa'u saqami. Sikiza hadithi ya Bwana Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma'u zamzama, ya kwamba maji ya Zamzam taamu taamin, ni chakula chenye ladha. Yani yale maji ya Zamzam ni chakula chenye ladha. Yani mtu anaweza kuishi kwa kunywa maji hayo tu bila kula chakula cha aina yoyote. Lakini kadhalika akasema washifau saqami, na haya mau Zamzama, kwa maana maji ya Zamzam ni ponyo katika maradhi ya aina zote. Anasema aliwahi kusikia Waislamu anasema maneno haya. Sasa akamwambia mume wake, mume wangu, naomba nipeleke Maka, nifike kule Maka nikapate maji ya Zamzam, niatumie maji hayo, kwa sababu nilisikia katika mafundisho ya Waislamu haya maji yanafaa kuponya maradhi ya aina zote, na mimi maradhi yangu haya ya kansa ni katika maradhi ambayo yana shida kwangu mimi, na kwa kuwa ni maradhi mazito upande wangu katika mazingira kama haya, na madaktari wamenikatia tamaa, hebu kwanza nielekee huko niweze kuona namna gani basi huenda nikapata nusura kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kabla ya kutoka hapo, mumewe akamchukua akamtoa Beljika moja kwa moja ila Parisan, mpaka Paris, Ufaransa. Akakutana na madaktari wa Kifaransa, nao wakampima. Baada ya kumpima wakamwambia, kwa kansa yako ilipofikia hakuna namna, we subiria kufa tu. Angalia madaktari wangapi hao? Wa Ubelgiji wamemwambia unakufa, wa Ufaransa wamemwambia siku zinazidi kusogea za wewe kufa. Wewe unafanyaje hapo? Kama ndo wewe unafanyaje? Yaani madaktari wameshakufungia milango, ndo maana yake. Ndo mmoja akasema, wa kullu babin wa in talat maghaliquhu yawman min jamili sabri miftahun, mlango wowote ufungwe namna utakavyofungwa, yani na wewe ukawa umekaa chini ya mlango ule, yauman, ipo siku moja tu, min jamili sabri miftahun, kutokana na uzuri wa subira yako kusubiria katika mlango ule, ipo siku utafunguliwa tu ule mlango katika hali za aina kadha. Wa kullu babin, mlango wowote, wa intalat maghaliquhu, hata kama mlango huo utafungwa muda mwingi sana, yauman, ipo siku tu, min jamili sabri miftahun, kutokana na uzuri wa subra yako unaposubiri pale katika mlango huo, ipo siku utafunguliwa tu huo mlango biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atufanyie wepesi, na sisi tunamwambia Allah, ya Rabbi, kutokana na uzuri wa subira tunayofanya, ya Allah, tunakuomba wewe ya Rabbi, tunajua ipo siku mlango wa majibu na kutupa tunachotamani. Ya Rabbi, tunajua ipo siku utatufungulia majambo yetu. Tusemeni amin. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu iwe siku hiyo ni leo, kesho na siku ya Jumamosi. Kwa jitahidi sana usikose, huenda katika masiku hayo ambayo Mwenyezi Mungu anakuja kutufungulia, labda yamekusudiwa kuwa ni katika masiku haya, tuwezi jua, lakini huenda Allah akakadiria katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Lianna Allaha fa'alun lima yurid, kwa sababu Mwenyezi Mungu hufanya anavyotaka. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Baada ya kutoka Ufaransa, mama yule moja kwa moja akaelekea katika ardhi ya Makka. Alipofika pale katika ardhi ya Makka, akaulizia baadhi ya mashehe, akapata mashehe, mashehe wakamsomea dua, lakini baada ya kumsomea dua wakampa na maji ya Zamzam. Akakaa mama yule katika Kaaba anakunywa maji ya Zamzam na anawekania, Ya Rabbi, kwa yale niliyoyasikia kutoka kwa Mtume Muhammad, ya Allah, maji haya yawe ni ponyo katika matatizo ya kansa inayonisumbua. Kila alipokuwa akinywa yale maji anasikia maumivu yanapotea. Kila alipokuwa akinywa yale maji anajiona hali inabadilika. Kila alipokuwa akinywa yale maji anajiona nguvu inarejea. Basi ndani ya masiku 14 mama yule nguvu imerejea, tayari mwili umekaa vizuri, maumivu yamepotea na hali imekuwa nzuri katika hali za aina kadha. Pale pale anawaambia, jamani, mimi nataka kutamka shahada kwa sababu niliyoyaona katika maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad yanatosha mimi kuwa ni mmoja katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadin. Akaslimu yule mama. Sasa alipotoka pale akarudi Ubelgiji, akaenda kwa madaktari. Madaktari walivyomuona wanashangaa, we bado upo tu hujafa? Kawaambia hapana, bado sijafa, kwa sababu ili nife ni lazima mwenyewe Mwenyezi Mungu aweke saini. Ndio maana yake. Sasa hajaweka saini ya kufa, mimi nakufaje sasa? Iliwahi kutokea kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Abu Nawasi Shairul Abbasi. Nyinyi mnamwita Abu Nuwasi. Nani anamjua Abu Nuwasi? Namsikia tu. Alikuwa mtu wa aina gani? Mjinga mjinga hivi, wa maajabu maajabu hivi. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Abu Nuwasi alikuwa mtu wa maajabu maajabu tu. Abu Nuwasi alikuwa na akili kubwa kweli kweli, ila ilikuwa ni ngumu we kujua akili ya Abu Nuwasi mpaka pale anapomalizia katika matukio yake. Ndio unajua huyu jamaa hatari sana huyu. Siku moja alikuwa anawaudhi watu, nitarudi hapa kwenye huu mkasa sisahau. Alikuwa anaudhi watu katika utawala wa Haruna Rashid, ndio mtawala wa Iraki wakati huo, na yeye anaishi Iraki, lakini ni mtu ana akili nyingi, ana akili nyingi sana yule jamaa. Yaani Abu Nuwasi sio mjinga mjinga kama baadhi ya watu. Usitie hadithi za Abu Nuwasi. Wewe unamjua Abu Nuwasi wewe? Tayari kabisa Abu Nuwasi mtu mkubwa. Sasa Abu Nuwasi siku moja yeye amekaa kakaa, mara ghafla akaona hapana, nataka nifanye jambo hapa. Alikuwa ni mtu ambaye hapendi kumuona mtu ananyanyaswa, hapendi kumuona mtu anadhulumiwa. Kama yeye anaweza atafanya jambo lolote ili mradi yule mtu apate haki yake. Alikuwa hivyo Abu Nuwasi. Sasa alifanya vituko vingi sana, sitaki kuvieleza kwa leo, mpaka ikafikia wakati akaonekana kwamba huyu jamaa huyu atatusumbua. Sasa dawa yake ni nini? Tumchukue huyu jamaa tumpeleke katika mbuga ya wanyama huko, wanyama wale wakali wakali, simba, tembo na nini, tukamtupilie mbali huko, basi wale jamaa wafanye kazi yao, habari wewe imeishia hapo. Wakamchukua bwana, amemfikisha kule mahala Abu Nuwasi, pakatokea mtihani. Simba wanakuja, chui wanakuja, kila mmoja anamtamani, lakini kumbe yule bwana ana maarifa ya namna gani ataishi na wanyama. Unajua hata wewe ukisoma maarifa ya wanyama unaweza ukakaa na simba, yaani unakuwa unajua tu nyakati gani ambayo huyu simba anakuwa hana shida na mtu, unaweza ukapishana naye, unaweza yani hana tabu. Sasa ukishajua habari za namna, kumbe yule bwana maarifa hayo anayo. Na Qur'ani inasema ulimna mantiqa at-tayr, tumefundishwa matamshi, lugha za wanyama. Wewe ukizijua lugha za wanyama umefaulu. Kuna watu wakimwona nyau hapa wanamfukuza, lakini nyau mara nyingi sana ukisikia analia nyau nyau, anakukumbusheni. Unajua anakumbusha nini? Ile nyau maana yake laqad salima man sakata, amepata salama yule ambaye atakayeacha umbea. Ndio anasema hivyo nyau. Ukisikia tu nyau, usiseme ile nyau nalo, anakukumbusheni nyinyi mlokaa hapa, nyinyi haya mnayozungumza yatakuleteni shida. Ndio anasema laqad salima man sakata, amepata salama anayekaa kimya.
Aliepukana na umbea huyo kasalimika. Anakumbusheni nyie, mnamtimua timu wenu, anatuletea fujo huyu, mnamtimua, kumbe anakumbusheni. Ukijua matamshi ya wanyama kuna raha yake. Semeni la ilaha illa Allah. Sasa yule bana kakaa na wale simba chui wale, kakaa nao siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Baharini huku Iraki kukatokea mtihani, vikatokea vidole vitatu baharini hivi. Sasa watu wakitazama vile vidole wanaona hii nini? Hii si balaa hii. Sasa Haruna Rashid pamoja na serikali yake wakaita watu, fanya ya kufanya, hii itakuwa ni ishara ya laana hii. Hii sio ishara nzuri. Fanya ya kufanya pale imeshindikana. Vidole viko pale pale, majambo yanaendelea. Akapatikana mtu mmoja akasema, jamani, nikwambieni kitu. Naam, hapa tungempata yule jamaa yule Abu Nuwasi, hii kitu angemaliza. Sasa yuko wapi na nyewe mmeshamuua? Mtu mmoja akasema, yule bana tulienda kumtupa kule, lakini twende tukamtazame, huenda tukamkuta hai, labda alijificha ficha, wale wanyama hawakumuona. Wakaenda kufika pale wakamkuta bwana mkubwa yuko na wanyama anacheza nao vizuri tu. Wakashangaa, huyu mtu aina gani huyu? Wakamsogelea pale na mitambo yao na nini yao, wakamchukua. Eh bana, kuna kitu kimetokea huku. Ehe, nini? Anasema kuna kitu kimetokea baharini kule, kinaonyesha ya kwamba wewe ndo unaweza ukamaliza mashaka haya. Ala, kwani ni nini? Wakamueleza ni vidole. Ah, vidole eh. Sasa nyewe mmeshindwa nini kuvifuta? Ah, unajua kila kitu na maarifa yake bana. Ala, kumbe hayo maarifa ninayo mimi. Eh, ah, twendeni. Twendeni. Wakaondoka kaenda mpaka pale baharini. Kidume katazama vile vidole, akaonyesha ishara ya kukataa. Kidole kimoja ikafutika hapo hapo. Akatazama tena, akaonyesha ishara ya kukataa. Kidole cha pili ikafutika hapo hapo. Akatazama tena, akaonyesha ishara ya kukubali, na cha tatu kimemalizika, hata dakika moja haijapita. Sasa watu wamechanganyikiwa pale. Wiki nzima si tunafanya, tunapiga ndumba hapa na uchawi wa kila namna, viondoke vile vidole, imeshindikana. Huyu mtu sekunde mbili tu kamaliza kazi. Lazima atuambie siri ya vile vidole ni nini. Haruna Rashid anataka kujua, maana ndio kanuni ya mwanadamu. Yaani hata kama ungekuwa ni wewe huwezi kukubali, lazima umwambie bwana, hebu tuambie kwanza, kwani ile ilikuwa ni nini na wewe umefanya nini hapa? Yule bwana alivyoambiwa maneno haya akasema, sikiliza nikwambie kitu. Mimi maadamu nilishafanya niliyoyafanya na vidole vimeondoka, achana nayo, ni vitu vya kipuuzi tu, havina maana yoyote. Kwa hiyo achana nayo, tuendelee na mambo mengine. Lakini bado inakukutia hapa, kwa nini vitu vya kipuuzi unajua wewe peke yako tu? Ende kwa sina sisi tujue. E bana akamwambia Haruna Rashid, sasa wewe bwana, mimi nikikwambia kwa maana pale ilikuwa ni kadha kadha, nitakuwa nishakupa ilmu. Mimi nitakuwa nimepata nini? Akasema nitakupa nyumba yangu. Nyumba gani? Ile nyumba ya ghorofa. Usiniambie kwa maneno, hebu andika hapa. Haruna Rashid akaandika pale, pa pa pa, hii nyumba. Basi Abu Nuwasi akasema yeye vidole vilikuwa vinauliza. Vilikuwa vinaulizaje? Akasema vilikuwa vinauliza hivi, duniani kuna siri ya watu watatu? Mimi nikasema hakuna siri ya watu watatu. Kimoja ikaondoka zake. Vikawakia viwili, vikasema ya wawili je ipo? Nikamwambia siri ya watu wawili hakuna pia. Cha pili kaondoka zake. Kikabakia kimoja, akasema je ya mmoja? Nikasema haswa siri huwa ni ya mtu mmoja. Basi na shatu kimekwisha, habari imeisha. Ndi hivyo tu ndio vilikuwa vinauliza maswali. Jamaa akaona maneno yenye mawili haya na nyumba ishapoteza. Ndio wanadamu tulivyo. Wanadamu namna tulivyo tuko hivyo. Anaweza akaja mtu, baada ya kufika mtu katika maeneo akawa ana jambo fulani, lile jambo ukishamtengenezea tu jambo lake likawa sawa, anaona na alichotoa kama vile ametoa bure na haikustahiki yeye kutoa.
Tena wakati mwingine anaona hata asingelifanyia au ningefanya mwenyewe. Sasa mbona ukufanya? Unaona? Basi Abu Nuwasi ikawa katika mazingira kama haya. Sasa balaa lilokutokea, Haruna Rashid kalala usiku, kaota chini ya ile nyumba kuna dhahabu. Unaona balaa alipoanzia hapo? Nyumba alotoa chini yake kuna nini? Sasa yeye hakutaka kutafsiri ndoto, akajua moja kwa moja dhahabu pale ipo. Kumbe hakujua dhahabu anayeambiwa ni huyu mtu mwenyewe ndo dhahabu huyu, huyu Abu Nuwasi. Yeye ndo dhahabu mwenyewe. Kwa mujibu wa Tawilul Ahadith, fasiri ya ndoto, ukisoma vizuri katika rumzi za tafsiri za ndoto utajua dhahabu pale alikuwa anakusudiwa ni nani? Ni Abu Nuwasi, sio dhahabu hiyo. Akatuma watu, watu wakaenda pale wakavuruga vuruga ile nyumba. Jamaa akaona ala, huyu jamaa ananifanyia fitna Yaani kanipa nyumba alafu anakuja kuivuruga, nitalipiza kisasi, lakini sina haraka naye, taratibu kabisa. Mjamaa akarudi zake, akakaa zake nyumbani kwake, kafikiria nalipizaje sasa, maana alikuwa ni mtu ana akili kubwa sana yule jamaa. Akafikiria, akaona mimi sina haraka sana ya kulipiza, lakini nitalipiza lipizo moja la maana. Siku moja akakaa nyumbani, akapika ubwabwa, wali mzuri kabisa. Baada ya kupika wali, anatoka sana, anaenda zake katika shughuli zake. Barabarani hapa kuna watoto wanacheza cheza, akawaambia, sikiliza haya maneno sasa ndio ujue huyu mtu hatari katika maarifa. Akawaambia, alafu nyewe watoto mlivyokuwa hamna adabu nyinyi, mle ndani mle mimi nimepika wali wangu mle, alafu ufunguo wa nyumba yangu nawekaga pale pale, ndio huwa nauweka pale pale, njooni nikuonyesheni ule pale, mmeuona, ndio nawekaga pale. Sasa nyewe watoto mlivyokuwa hamna adabu hivyo, mtachukua ule ufunguo na mlango wangu unafunguliwa hivi, akawaonyesha na namna ya kufungua. Alafu hivyo mlivyokuwa mna adabu, mtakula wali wangu wote, alafu mtafunikia nzi. Wewe ukisikia hiyo lugha maana yake nini? Maana yake watuma nendeni mkale, ndio maana yake, lakini kwa lugha nyingine. Watoto walivyomsubiria kaondoka, kuna wali tunauachaje sisi? Wakaingia ndani wakafanya kazi yao. Jamaa aliporudi anakuta wali umeliwa kweli, na kwa kuwa tayari chombo kiko wazi, nzi wapo. Jamaa moja kwa moja polisi. Jamani, nyumbani kwangu wameingia majambazi. Angalia akili ya huyu bwana. Nyumbani kwangu kumeingia majambazi, naomba nipewe askari na mabunduki, twende haraka sana pale nyumbani. Askari na mabunduki yao mpaka pale nyumbani, wale zingira nyumba na nini na nini. Alafu wanaingia ndani, hakuna cha jambazi, hakuna chochote. Wanakutana na nzi. Jamaa anawaambia majambazi wangu ndo hawa, anaonyesha nzi. Semeni la ilaha illa Allah. Si mnaona kama mjinga eh? Akaonyesha nzi. Sasa askari wanamwambia Abu Nuwas, mbona tuletea mambo ya ajabu wewe? Sasa wewe ndio jambazi gani hawa nzi hao? Mbona unatuletea vitu vya ajabu? Akawaambia hapana, nyinyi mmeshindwa kufanya kazi yenu ya kuangamiza majambazi wangu hao. Sasa nachotaka nipewe kibali, mahala popote nitapomuona mimi huyu jambazi wangu, mimi nimshughulikie. Wakasema kibali tu hicho hakina shida. Che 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 che, akapewa hati. Tena kibali hakina tarehe wala hakina mwaka. Yeye popote atapomuona mshughulikie. Basi akatengeneza rungu lake moja zuri maridhawa, akawa anatembea nalo. Anaelewa vizuri hapo? Akiona nzi anapiga pap, lakini ana malengo yake. Sasa siku moja Haruna Rashid yupo katika mkutano, nzi akaja akadema katika sehemu ya ilikuwa burudani. Jamaa akajisogeza, akajipenyeza, akajipenyeza, akamweka kwenye 18. Akaachia bonge ya rungu katika paji la uso.
Semeni la ilaha illallah. Mnaona mzunguko wake, lengo lake alikuwa ni nini? Kulipa kisasi. Umeniharibia nyumba yako, sasa mimi nataka nilipe kisasi. Wanamkamata, ambia kibali hiki hapa, nikimwona adui yangu mahala pote nifanyeje? Aya, nimemuona katika paji la uso, kwa hiyo haki yangu. Alianza mbali, huwezi kupaelewa anapokwenda. Tusemeni la ilaha illallah. Kwa hiyo akawa amelipiza, akasema kuanzia leo nafsi yangu imetulia, sina tena cha jambazi wala nini, naendelea na maisha yangu, nishatulia tayari, nilichokuwa nakitaka kimekamilika. Basi nilikuwa nataka hii tu, imefanikiwa. La ilaha illallah. Kwa hiyo sio mtu mjinga kama jinsi watu wanaofikiria, ni mtu ana maarifa makubwa mno. Eti anakata mti ye mwenyewe ameuikalia. Abunuwasi afanye vitu vya kijinga kiasi hicho. Ukiona anakata mti alafu ndo kaukalia ye mwenyewe, usitazame ule mti anapokata yeye. Ana kitu anakitafuta. Semeni la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Aliwahi kukata mti ambao yeye mwenyewe kaukalia akaanguka. Aliwahi kusikia kwamba huko akhera kuna watu wanachapwa bakora, viboko. Kwa alivyoanguka akajihisi kafa. Kumbe amelala wapi? Katikati ya njia. Sasa watu wanakuja wanataka kupita, huyu mbona kalala hapa, atakuwa mlevi huyu. Kachukua bakora akaanza kumchapa. Alivyoamka anaulizwa, vipi bwana? We vipi? Sasa mimi nilikuwa nimekufa. Sasa tuambie habari za kifo bwana, watu wanachapa bakora huko hatari kabisa. Kumbe yeye mwenyewe. Sasa unaelewa nini maana yake? Nitakwambia nini hekima yake. Semeni la ilaha illa Allah. Kuna watu walikuwa na akili kubwa sana zamani na hata sasa wapo, lakini kumjua ni vigumu. Unajua wanadamu namna tulivyo, watu ni wengi sana na wanadamu ni wengi sana, lakini wenye utu ni wachache sana, na huwezi kumjua, huwezi kumjua kwa haraka haraka. Kanuni ya mtu bora ni mtu ambaye akiwepo yeye anahakikisha wewe haupati madhara. Huyu ni mtu bora. Na mara nyingi sana mtu wa namna hii huwa hataki kujionyesha kama mimi nipo. Mara nyingi sana anakuwa hivyo, hataki kujionyesha, yeye anakuwa ni mtu wa kimya kimya tu. Sasa Allah atujalie kila la kheri. Ndugu zangu, huko ndani bado wako wengi. Haya, inshallah hii leo na kesho ni hatua ya kutengeneza miili. Kwa hiyo yule dada akapona maradhi ya kansa kwa sababu ya nini? Taathiru imani wa dini ala alilaji wa shifa, kwa sababu imani na dini ina athari kubwa sana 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 kumfanya mtu aweze kupona maradhi aliyokuwa nayo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tutafanya dua na tutaruhusiana mapema sana. Yani hapa leo nataka tufanye dua mapema sana saa hizi na turuhusiane muda mchache ujao, ili watu waende katika majambo mengine. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Tena insha Allah. Insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie majambo yawe. Darsa ni ndefu hii kidogo, kwa sababu wapo madaktari wengi sana ambao walifanya tafiti wakabaini makubwa sana kwa watu wenye imani na dini Na namna walivyopona. Kwa hiyo tuwape taarifa ndugu zetu ambao wako majumbani, tuwaambie hizi siku ya leo, kesho na kesho kutwa ni siku muhimu sana. Jitahidi fika mapema, usiwe mtu wa mwishoni mwishoni, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia zile safu msikitini, safu za mwanzo ndio zenye kheri zaidi kuliko safu za nyuma. Kwa hiyo wewe unapokuwa katika, yani umefika mapema, maana yake kuna mambo mengi unaanza kuyapata mapema kuliko mtu akichelewa, kuna mambo mengi pia yanampita vile vile. Inshallah Allah atufanyie kila tunalolitaraji kwa hurma na utukufu wake. Ndugu zangu, kuna mtu mwingine ambaye hajaingia kule hapa katika umma, labda amekuja sasa hivi hajapata kwenda kutengeneza mwili, aende pale ndani? Hamna? Haya, hapa wote tayari. Yaani mimi naona raha sana nikiona hivyo, maana najua tunakwenda kufanikiwa sasa biidhnillah.